Leo tupo katika uwanja huu hapa Kyela kwa ajili ya michezo. Michezo ni urafiki, michezo ni furaha, michezo ni amani, michezo ni ushirikiano. Tunawatakia timu zote hizi mbili mchezo mzuri, wamalize vizuri. Wa kwanza na hata wa pili wote wana zawadi, na sisi tunawatamkia baraka. Tunashukuru kwa ajili ya Mheshimiwa mkuu wa wilaya hii ya Kyela na viongozi wenzake wote. Tunamshukuru mkuu wa mkoa huu wa Mbeya na viongozi wenzetu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani mkoa huu kwa namna ambavyo wameandaa haya mambo yote.
Najua wazi kwamba tuko chini ya usimamizi wako Mwenyezi Mungu. Hakuna tunayoyafanya ila yale ambayo Mwenyezi Mungu umeyahukumu tangu, na kwamba Mwenyezi Mungu jalia mjumuiko huu uwe ni wa amani na salama, uwe wenye mafanikio, uwe wenye uweza, tuwe wenye mshikamano, tuwe wenye kufahamiana, tuwe wenye kusaidiana, tuwe wenye mafanikio makubwa kutokana na muunganiko huu. Tunakuomba Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, wewe ndio umetuandalia amani katika dunia yetu, katika Tanzania yetu. Uwajalie viongozi wetu wote katika ngazi zote amani na salama na uweledi na uongozi bora.
Karibuni sana Kyela. Naomba nifanyie utambulisho chache kwa upande wa wilaya ya Kyela. Mimi ninaitwa Sabrina Hamud, ni katibu tawala wa wilaya ya Kyela. Naomba tutambue uwepo wa mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano wilaya, karibu, lakini na wajumbe wote wa Jumuiya ya Maridhiano wilaya ya Kyela. Karibuni, msimame kwa umoja wenu. Tutambue pia uwepo wa Mheshimiwa mbunge na mwenyeji wetu ambaye naye ni mkuu wetu wa wilaya ya Kyela.
Shukuru sana na nipongeze Jumuiya ya Maridhiano Taifa, Jumuiya ya Maridhiano mkoa wetu wa Mbeya, lakini hali kadhalika wilaya ya Kyela kwa uratibu mzuri na usimamizi wa shughuli hii. Niseme walilibeba jambo hili na kulifanya kuwa jambo la muhimu sana, pamoja na shughuli nyingi ambazo wamezifanya za uchangiaji wa damu ambazo tunaamini zitakwenda kuokoa maisha ya Watanzania wengi waliokuwa na uhitaji huo, ambao huenda kukosekana kwa shughuli hii kungeweza kuathiri au kupoteza maisha kwa namna moja au nyingine. Lakini kipekee nimpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa sababu yeye ndo jemedari na msimamizi wa amani katika nchi yetu. Kadhalika Mheshimiwa mkuu wa mkoa wetu, mkuu wa wilaya ya Kyela kwa shughuli hii muhimu kabisa, lakini kadhalika afisa michezo msaidizi wangu kwa level hii ya wilaya. Kipekee mashindano haya ya Mheshimiwa mgeni rasmi yamekuwa na faida nyingi, ikiwa ni pamoja na kuibua fursa mbalimbali, vipaji vya kujiuza kwa vijana wetu, lakini kadhalika kuchochea mzunguko wa uchumi kwa wajasiriamali wadogo wadogo ambao wanafanya biashara zao hapa. Lakini kwa kuyafanya haya pia vijana wetu wameweza kuendelea kuimarisha na kujenga afya zao, ikiwa ni pamoja na kupambana na magonjwa yasiyoambukiza.
Sisi katika kusherehekea kilele cha Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania kwa kushirikiana na viongozi wetu wa wilaya, lakini kwa usaidizi na ushauri wa karibu kabisa wa viongozi wa JMAT mkoa na mkuu wa mkoa wetu, sisi kwa wilaya ya Kyela tumeamua kusherehekea au kuienzi siku hii ya kilele cha Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania kwa kufanya michezo. Sisi Wanakyela tunapenda michezo. Kwa hiyo katika kutoa ujumbe wa jumuiya hii tumetumia michezo kutoa ujumbe, kama ambavyo ndugu yetu wa michezo, afisa michezo mkoa amesema, amenifitini maneno yote, sina sasa hivi cha kuongea. Kwa hiyo sisi tumefanya michezo katika wilaya yetu ya Kyela na tulianza tarehe 29 mwezi wa pili michezo hii ya Samia Amani Cup, na leo ndipo atakapopatikana mshindi. Timu ambazo zimeingia kwenye fainali ni timu inayoitwa Itenya FC na Kasala FC ambao watapambana hapa na mshindi atapatikana ndiye atakayekuwa mshindi wetu na atakayechukua kombe letu la Samia Amani Cup. Kwetu sisi ni faraja na furaha kwamba jumuiya hii ya Maridhiano na Amani wamekuja kutoa ujumbe au tumetoa ujumbe kupitia michezo.
Na tumefarijika na kupata jumbe nyingi, lakini pia tumeendelea kuelimisha umma kama ambavyo tumesema kuhusiana na jumuiya hii na kazi zake, na wengi wamepata uelewa juu ya jumuiya hii na shughuli zake zinazofanyika hapa Kyela. Lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipomshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa namna ambavyo ameyasimamia haya mpaka yakaweza kutimia, lakini kwa jinsi ambavyo ameendelea kushirikiana na jumuiya hii ya amani na maridhiano kwa mkoa wa Mbeya, na hata tukaweza kuyapanga haya yote yakaweza kufanikiwa katika mkoa wetu wa Mbeya. Lakini pia nikushukuru wewe mwenyekiti wetu wa jumuiya hii ya maridhiano na amani na timu yote ya taifa ya JMAT kwa kuchagua mkoa wa Mbeya kuja kufanya maadhimisho haya au kilele cha jumuiya ya maridhiano na amani kwa siku ya kesho pale mkoani Mbeya. Sisi tunajisikia faraja, na nikiwa namwakilisha Mheshimiwa Rais, nikushukuru sana kwa kuchagua mkoa wa Mbeya, na sisi mkoa wa Mbeya tuko tayari.
Kwa kuzingatia wakati tulionao na nikiangalia kiu ya wana michezo, tukiendelea kuongea sana wataona kama tunawawekea usiku, tunawacheleweshea jambo lao. Na mimi kwa sababu ni mwana michezo najua kwamba wale wanaona wajamaa mbona hawaondoki. Sasa niseme maneno machache katika siku hii ya leo ya ufungaji wa mashindano ya Samia Amani League Cup ambayo yameandaliwa na Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania mkoa wa Mbeya kwa kushirikiana na Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania wilaya ya Kyela. Kwanza kabisa nitangulie kushukuru sana uongozi wa JMAT mkoa wa Mbeya chini ya mwenyekiti wake Baba Askofu Oscar kwa kazi nzuri ambayo walioifanya kuhakikisha kwamba Maridhiano Day yanahitimishwa kwa namna ya kipekee katika mkoa wa Mbeya. Mkoa wa Mbeya umechangia damu, mkoa wa Mbeya umepanda miti, mkoa wa Mbeya leo tunashuhudia kombe hili la Samia Amani League Cup ambalo linahitimishwa leo hapa. Hili ni jambo jema sana. Michezo ni afya, michezo ni amani, michezo ni upendo. Daktari Samia Suluhu Hassan, tuna kila sababu sisi kama viongozi wa dini kuendelea kumwombea sana mama ambaye ametuweka katika maridhiano ya kweli, ametutengenezea maridhiano ya kisiasa, lakini na sisi kama viongozi wa dini tunaendelea kumsaidia kutengeneza maridhiano ya kidini. Na ndio maana katika mkutano wetu huu mnaona mashehe, maimamu, mapadri, wachungaji na maaskofu tukiwa pamoja. Hii ni ile tunaita maridhiano, maridhiano ya kweli ambayo Mheshimiwa mama anayataja katika zile 4 R's, zile R4 ambazo Mheshimiwa Rais ametuainishia. Kwa jumuiya hii ambayo inaundwa na viongozi wa dini itaendelea siku zote kuisaidia serikali katika mambo yote ambayo yanahusiana na jamii, kama hili la michezo ambalo tunalishuhudia hapa. Ni jambo ambalo linatuleta pamoja katika mpira huu, wanacheza watu, wala hatuulizani dini zetu wala mahala tulikotoka. Mahusiano haya yanaimarisha utaifa wetu, yanaimarisha umoja wetu na yanaimarisha amani tulionayo kama Watanzania. Kwa hiyo jumuiya itaendelea kufanya kazi hiyo ikisaidia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama nilivyosema kwamba wakati huu wa half time si wakati wa kusema maneno mengi, ili tuwape nafasi wana michezo. Nimeangalia mpira mpaka sasa ni draw, hakuna aliyefungwa, lakini timu zinacheza vizuri sana. Mimi naujua mpira, nacheza namba 9, nacheza namba 8, naujua mpira na ni mpenzi, ni mwananchi. Mimi ni mwananchi, mimi ni mwananchi. Mpelekeni salamu Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Majaliwa Kassim Majaliwa kwamba mimi ni mwananchi. Lakini Pia niwaletee salamu za Waziri Mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mizengo Kayanza Peter Pinda, ambaye ndiye mlezi wa jumuiya hii ya Maridhiano na Amani Tanzania, pamoja na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa, ambaye jambo hili analijua na yeye ni mwanamaridhiano na yeye ni mtu ambaye anaipenda sana jumuiya hii. Leo tumekuja hapa kushuhudia kama wapenda michezo ambayo inatuleta pamoja kama Watanzania. Lakini mwisho kabisa, kama nilivyosema Mheshimiwa DC, kwamba tusiseme mengi, nikushukuru sana wewe binafsi kwa kuweza kushirikiana nasi tokea kule Rungwe hadi leo tuko hapa tena kwa ajili ya kuhitimisha kombe hili la Mama Samia ambalo leo sijui ni nani ambaye atakayelichukua.